JA Podcast Online TV.
Bwana, mambo vipi? Natumai nyote mko poa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi pia anatujalia kwa kazi zetu ambazo tunazifanya kwa kila leo. Vile vile hapa niko na mtumishi wa Mungu atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe na kuhusu kazi zake ambazo anazifanya pia kwa jamii. Bwana, karibu na mambo vipi?
Ya, jambo yenu kabisa.
Sisi hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe huko utokapo.
Ya, na mimi niko salama kabisa. Mungu anatupatia tena neema tena tukutane tena humu.
Yeah.
Ya, nafurahi sana.
Bwana, wadau wanadai kwamba unaitwa nani na unatokea wapi?
Ya, na jina naitwa la kwa Dieumerci.
Yeah.
Kwa Dieumerci ndio jina yangu kabisa.
Yeah.
Ya, batu bote bami banajua.
Pia unatokea wapi?
Ya, si bote ni Wakongomani kabisa. Mimi ni Mkongomani kabisa. Siwezi sema vya
Yeah.
makabila, naona sisi ni watoto wa Mungu.
Yeah.
Ya, sisi ni Wakongomani tu.
Asante sana. Oh. Mashabiki zake anaweza kusema kwamba yeye anaitwa Dieumerci Kachala na vile vile pia ni Mkongomani, anaishi hapa Marekani na ni mwimbaji wa gospel, anafanya vizuri sana. Lakini mashabiki wanadai kwamba ni muda mrefu sana umeweza kukaa kimya na ni kitu ambacho wao hakitegemei kutoka kwako wala kukitarajia, lakini ni kwa muda mrefu sana na ni kitu ambacho kimewarudisha nyuma wao kama mashabiki zako. Walitarajia kupata vitu vizuri kwenye huu mwaka. Vipi, unaweza kuwaambiaje kuhusu hilo?
Ya, very soon hapa, very soon hapa. Sorry kabisa njia. Naona kitu mzuri ni kujipanga mbele. Ya, matatizo mwa ilikuwa pale. Kwa hiyo kunajua watoto wa Mungu. Ya, ni maombi mbele kwanza mbele. Hapa kutosha kitu kwa mbele maombi mbele Mungu mbele akuinspire.
Yeah.
Ya, ile ndio ya maana kabisa. Ya, very soon hapa tutamaliza mwaka kitu mwa ngoma makali kabisa yani. Ndio watoto wa Mungu bafurahi.
Oh, okay, ni vizuri sana. Hivi ilikuwa ni changamoto gani ambayo ilikuwa inakukumba, ipi ambayo pia mashabiki zako waweze kufahamu kama ni changamoto gani?
Saa ngoma
Changamoto tu zile matatizo, vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha usitoe ngoma, usionekane tena kwenye social media zetu, ilikuwa ni sababu ipi?
ya ilikuwa mbele problem mwa ishikuwa tu problem but tuliingia mbele mu mavitu mwa hivi tu ya ma private mbele.
Oh,
Ya, sasa hapa mambo iko fresh na Mungu ifo akuinspire mbele, hawezi imba tu hivi.
yeah. Yeah.
Ya, sisi ni batumishi wa Mungu. Ipo paka unajiinspire mbele maneno ya Mungu, unajiconcentre mbele ndio ufanye kitu mwa maana batu ba ile bitu bapende kabisa, ndio utukufu wa Mungu ndio tunafanya. Yeah.
Hivi ni kwa muda gani ambao uliweza kukaa kimya? Tokea mwezi gani mpaka huu mwezi ambao tuko ni
Ya, tunaweza sema deja ni 4 months.
4 months?
4 months kabisa ya.
Oh.
Depuis ile mwimbo ile ilitoka ya Amour Eternel, so chini hapa sasa bado hatujatosha. Hapa ndio tunajiandaa sasa tutoshe kitu mwa maana. Ndio watoto kabisa, watoto wa Mungu wafurahi.
Oh. Ni vizuri sana. Hivi kwenye huu mwaka ambao tuko nao, huu mwaka wa 2025, uliweza kuachia ngoma ngapi na zipi ambazo zilienda viral sana na zikafanya vizuri pia na kupokelewa kwa shangwe na vigeregere na mashabiki zako? Unaweza ukatolea challenge kidogo kama kutuimbia ili wazidi tena kupata kumbukumbu ya kusema kwamba eti mwimbaji wao amerudi kwa kishindo kikubwa sana, apate matunda mazuri kutoka kwako. Unaweza ukatuachia kionjo kimoja tu hapa ili waweze kupata burudani tena kwa pamoja.
Saje Sakumba.
Kuimba tu angalau kama sekunde 2 ama dakika moja ni vizuri. Yeah.
Ya. Yolonga motema yanga Nzambe.
Oh,
Nakoma propriété privée na yo yaya.
mama.
Baya yo babangaka te ata na esobe. Basantu basila somwa liwa mpo na yo e. Banzembo ya nguya ebima bilembo molimo ekita. Yosilisa lolendo ya mai na liloba ya pamba.
Yawe kumama na yowe papa shama na ngao.
Bwana, umetisha sana mwanangu, umetisha sana.
Ya, asante sana kabisa.
Umetisha sana kwa sababu kitu ambacho umeweza kukifanya ndo kitu ambacho mashabiki wanakihitaji sana kwenye hii industry ya mziki, tunaweza kuita gospel au mziki, lakini wote kwa mjumla unaitwa ni mziki. Lakini ni vizuri sana kwa kukumbusha mashabiki zako tena, kwa sababu ni muda mrefu sana, lakini naamini wakiona tena hii challenge yako watakwenda kuipokea kwa kishindo na wataamini umerudi tena na utaendelea kuwapa vitu vizuri. Kwa hiyo unawaambia mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako kuanzia sasa hivi?
Ya maana mbele ba subscribe, bale mbele ba jui ba subscribe mbele na jina ni Dieumerci Kashala.
Yeah.
Platform yote niko pale. Subscribe ni mzuri, njoo utukufu tu ya Mungu yani.
Vizuri sana.
Ya.
Kuna kingine hapa cha kuongezea hivi, Mr. Kashala Dieumerci Mbokani, mbele ya kuandaa nani kazi zako, nyimbo yako, unatumia njia gani ili watu waweze kushawishika na ngoma zako? Ni vitu gani ambavyo unaviandaa?
Ya, nina si mbele ni Bakristo.
Yeah.
Kitu ya kwanza mbele ni maombi mbele first.
Maombi.
Ya maombi kabisa njoo ya maana kabisa, njoo ya mtoto wa Mungu.
Alright? That's it.
Na vitu vingine ba producer bako inakuwa nyuma.
Unataka kuaminisha jamii pia na mashabiki zako ambao wanakuzunguka, ukitaka kuandaa kazi zako, cha kwanza unamshirikisha Mwenyezi Mungu, maombi, pia na maproducer na ma DJ wanafanya kazi yao na ngoma inaweza kupokelewa kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo unataka kuaminisha mashabiki zako waamini hilo. Ni vizuri sana. Usikose kusubscribe channel yetu pia na kushare na kulike. Tulikuja kupiga mastori na mchungaji wetu Dieumerci Kashala. Aliweza kutupa.
JA Podcast Online TV.